Ha? Kwa nini akanivunjia nyumba yangu?
Keti tu hapo mama.
Eh?
Keti tu chini.
Wewe wafikiria mimi nimetumia nguvu za nchi nzima kujenga hii ndoa yangu wewe?
Keti tu chini mama.
Kwa nini umenivunjia ndoa mtoto mdogo kama wewe? Eh?
Mama keti tu.
Niache mimi, usinishike, unanishika kama nani wewe?
Please.
Nalala na leso, yeye akaniingililia na kibukta na kishoti akaingia huko ndani. Ikabidi tufanye, nikamwambia basi lakini isiwe mazoea. Sasa huyo bwana alipokuona hivyo na bibi yake iko mbali, ansafiri, akafanyia kama mazoea yeye kunifuatilia fuatilia mimi. Sasa sijui ilifikaje mpaka bibi yake yeye akajua.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and you're back again with a new video, and of course this is the best loyalty show here in Kenya. If you're new to this channel, make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. And today guys, to go a certain place, it's a place that we're not going to reveal because we organized this meeting, it was a very private one. There's a loyalty test we did I think a week ago, and it was so much dramatic, and there was a lady mwenye jina yake ilitajwa pale who had happened to have broken a relationship of 10 years, ama? Ilikuwa ni 14 years, yeah. So tumejaribu sana kumtafuta, she's been not around. Tumejaribu kumpigia simu, anatuuliza maswali balaga. I don't know if she knew ni sisi tutamtafuta, but finally tuko hapa hivi na Halima. Mambo madam?
Poa.
Jina yako halisi ni Halima ama Halima ilitokana tu na vile ulikuwa umeseviana na ule jamaa?
Jina langu halisi ni Halima. Halima Omar.
Halima Omar. So Halima, umekuwa kwaje mami?
Kupoa.
Okay, tumekutafuta saizi, hii ni siku karibu ya 8. Kupigia simu unasema oh, ni nani kama mtaki kuniambia mnaniitia nini, siji sijui nini nini. Hebu tuambie mami, mbona kumekuwa na ugumu wa kukupata?
Maana mahali nilipokuwa ilikuwa ni ngumu kupatikana. Maana nilielezewa kuna visanga vilifanyika na siwezi kusema niko mahali fulani maana naogopa.
So nani alikwambia kuna visanga fulani kimetokea na huko unafaa kusema mahali huko?
Kulingana na vile ilivyokuwa iko, nilikuwa nafanya kazi kwa mtu fulani, bwanake ndo akanipigia simu akaja kunichukua mbio mbio, akaniambia kumeharibika, kwa hiyo siwezi kukaa hapa, akanipeleka mahali fulani. So ikawa ni ngumu mimi mtu kunipigia nimwelezee mimi niko mahali gani.
Na wakati alikwambia hivyo, wewe mwenyewe ulihisi ni labda kisanga kipi ndio kimetokea?
Kama yeye ndo alinielezea, nilijua tu ni kuhusu mke wake, maana yote yaja na mke wake. Ndo mimi nikaogopa, ndo yeye akanitafutilia mahali akaniweka.
Na sasa kwa muda wote mmekuwa mkikaa naye ama umekuwa ukikaa wapi? Kwa sababu kulingana na taarifa ambayo tuko nayo ni kuwa hajawahi onekana kwake, na mke wake pia amekuwa akilia kuwa hajawahi onekana huyu mzee tangu hiyo siku.
Mimi mwenyewe tangu huko mahali aliponileta aliniacha hapo, akaniachia pesa kidogo, na mimi mwenyewe mpaka leo hivi sijamuona. Ni kunipigia tu simu na mimi namwambia wewe bibi yako ashakuja, mimi sitaki maneno. Bado yajaribu tu kunipigia simu kunijulia hali basi, lakini kuonana naye tangu hiyo siku mpaka leo mimi sijaonana naye.
Okay mami, na wewe unaonekana tu ni msichana mdogo mzuri, msichana mdogo mrembo, msichana mdogo ambaye yani ukitembea tu hapa nje hivi vijana wengi watakung'ang'ania. Ilikuwa kuwaje mpaka ukatoka na mzee kama huyo?
Mzee mwenyewe ndo alosababisha yote hayo. Maana yeye mwenyewe ni historia ndefu yani, ndo maana mpaka ikafika huko ilipofikia. Sikutarajia mimi iwe hivyo.
Hebu tuambie tu kwa ufupi, kwa sababu watu wengi pale nje watakuona kama Halima ndio makosa, watakuona kama Halima umevunja ndoa yenyewe miaka 14. Unajua ndoa ya miaka 14 mazee, kuijenga mpaka isimame, alafu msichana mdogo tu anakuja kuivunja. So kama saizi ungekuwa tu na nafasi ya kujitolea lawama, hebu elezea watu kilichopelekea mpaka hicho kisanga kitokee.
Nilikuwa na yeye huyo bwanake, mke wake alikuwa akimtumia pesa kuhusu mambo na biashara. Sasa alikuwa tuenda sote, tuenda kutengeneza biashara yake. Mara ghafla biashara ikarudi chini kidogo.
Mimi sikuelewa tena mambo ya biashara, nikaachana nayo, nikadili na watoto na nyumba. Sasa ikawa vile bibi yake iko mbali, yeye ana tabia kuja, ananiambia, "Oh, nataka ulale na mimi, nataka unipikie chakula changu mimi special, yani nataka uwe mtu wangu, tutacheza chini vile mama yuko mbali, hakuna mtu atakayejua, itakuwa siri yetu mimi na wewe." Nikamwambia mimi siwezi, yule dada namheshimu kama dadangu, maana nitoa mbali, mimi nilikuwa natoka mbali sana. Mpaka sasa hapa nilipofikia nashukuru Mungu, yote ni kwa sababu yake, mimi siwezi. Sasa ikaendelea hivyo hivyo, ikawa yaja chumbani kwangu, yaja chumbani kwangu, kila akija. Kuna siku sasa alikuja, akaja akanipata niko chumbani nalala usiku saa 6, akaniingililia. Mimi nalala na leso, yeye akaniingililia na kibukta na kishoti, akaingia huko ndani. Nikamwambia mimi siwezi kufanya na kuheshimu. Akaniambia usipofanya mimi nitakuharibia kwa mke wangu, mwambie wewe ndio ulikuja na lazima unifanye hivyo. Nikamwambia sawa, lakini mimi naogopa. Ogopa nini na iko mbali hatojua. Ndio mimi nikamwambia mimi siwezi kufanya, ndio ikabidi tufanye. Nikamwambia basi lakini isiwe mazoea. Sasa huyo bwana alipokuona hivyo na bibi yake iko mbali, ansafiri, akafanyia kama mazoea yeye kunifuatilia fuatilia mimi. Sasa sijui ilifikaje mpaka bibi yake yeye akajua.
Na wakati alikuwa anakufanya hivyo vituko vyote, we mwenyewe kama msichana ambaye unatarajia siku moja kuwa na familia yako na kuwa na kwako, ulichukua hatua zipi?
Maana nilikuwa ninapanga nimpigie bosi nimwelezee, lakini aliponiambia akasema ataanza kumpigia yeye aniharibie mimi. Sasa mimi niliogopa kumpigia wewe bosi wao. Maana aliniambia ataniharibia mimi ndo namlazimisha. Najua mke na mume wakielewana mimi nitaonekana mimi ndo mwenye makosa. So ikabidi ninyamaze.
Light iko sawa? So we, na kiwe mwenyewe uliona kama ni makosa at first ama bado tu uliona ndio ni makosa lakini haitawahi julikana?
Niliona ni makosa, kila nikijaribu kumavoid na yeye ndio yazidi kuja. Kila nikijaribu kumavoid naambia mimi namheshimu yule ni kama mamangu, maana nilitoa mbali, maana mimi ni mdogo, lakini yeye mume anazidi kuja na kila akija yoja na kila vishawishi mpaka mimi nakubaliana.
Na huo wakati wote alikuwa anakushawishi labda kutumia pesa ama ni hisia tu peke yake, kuna chochote kenye alikuwa anakuahidi labda?
Yeah, aliniahidi vitu vingi, atanitoa hapa, atanipeleka mahali pazuri, nitakuwa napendeza zaidi ya mke wake. Yaani vitu vingi sana alikuwa akiniahidi.
Na kati ya hivyo vitu vyote kuna yenye ilitimia ama wakati ulikuwa mgumu kwake kutimiza?
Tangu mke wake aanze kujua hiyo mambo sijaona hata kitu chochote kilichotimia kusema la ukweli.
Na sasa ulikuwa una operate aje kwa sababu mke wake amekuja mwaka mmoja uliopita. Wewe umekuwa ukitoka naye huo wakati wote na bado unaingia chumba kimoja, wewe, mke wake na watoto wake. Haikutokea wewe uone kama hapa hivi unafaa kujitafutia maisha yako utoke kwa hii boma?
Nilikuwa nafanya hivyo lakini kila nikijaribu yani ndo nakwambia yule mume ndo mwenye vishawishi yani. Nikijaribu kutoka pia yanifuatilia, yani yaona mimi naweza kufanya kitu chochote mke wake akajua, mimi nikaharibu ndoa yake. Nikamwambia lakini wewe pia waniharibia mimi maisha, nitaonekana mimi ni mbaya na kati wewe ati hakuna mtu atakayejua mimi na yeye tutacheza chini ya maji, hakuna atakayejua.
Okay, na huo wakati wenye amekutoa sasa mahali umekuwa ukifanya kazi, amekutafutia sehemu ukae, mpango umekuwa mgani, umekuwa na mpango gani naye?
Mpango na mimi na huyo bwanake ama na nani?
Yeah, na huyo bwanake.
Ah, nimeamua sitaki tena kuwa na huyo bwanake. Nimeamua sitaki, hata ninataka nimtafute mama mwenyewe nimwombe msamaha, Mama Rahma, najua ninafanya makosa, nimwombe msamaha. Sitaregelelea tena na aje nimwelezee ukweli. Kama atanichukulia mimi mkweli sawa, kama hatoniamini basi itakuwa ni hivyo, lakini mimi sina makosa, namtafuta sana mama, nimwombe msamaha. Kama atanielewa haya, kama hatonielewa tutajaribu vile atakavyonielewa, lakini mi sina makosa, mume wake ndiye mwenye makosa.
Kutokana na zile message zenye tulisoma, bwana, I mean, babake Rahma sasa alikuwa anasema alikuonya usiwe ukimpigia simu na ukawa umemwambia una ujauzito na hutaki kuzaa ukiwa, yaani unataka uzae ukiwa kwako, hutaki kuzaa ukiwa bado unahangaika kwa nyumba za kukodi. Hizi tetesi kuwa ulikuwa na mimba zilikuwa ni za kumtisha na kumshawishi akutafutie sehemu ya kukaa, ama Ni ukweli ulikuwa na ujauzito wake? Kwa sababu sasa itakuwaje huyu mtu una ujauzito wake na saizi hutaki kuongea naye, hutaki maneno yake na unataka kuomba tu msamaha ukae kivyako?
Ni uongo kuhusu ujauzito, sina ujauzito. Nilikuwa ni kumtishia atimize majukumu yake, maana alikuwa amenisahau sana. Lakini mimi ujauzito sina.
Leo kama baba Rahma angekuwa anaangalia hii video, unaweza mwambia nini? Nataka tu angalie kamera vizuri, alafu uongeleshe baba Rahma mahali popote penye yako. Akiwa anaangalia hii video unaweza mwambia nini?
Naweza kumwambia Baba Rahma, mimi sina mimba yako, na wewe ndo ulinishawishi mpaka mke wako akaniona mimi ni mbaya. Mimi sina ubaya wowote, wewe ndo chanzo cha mambo yote haya. Mama alinitoa mbali mpaka sasa mahali nilipofikia umeniharibia maisha yangu, mimi bado ni mdogo na uliniahidi mambo mengi, ndio maana mimi nikasema nina mimba ili nikushtue, lakini mimi sina mimba yoyote. Kwa hiyo nakuomba achana na mimi, sikufuatilizii na wewe usinifuatilizie tafadhali. Regeleana na mke wako mkae salama, uachane na mimi nitafute maisha yangu kivyangu.
Na ikiwa pia Mama Rahma anaangalia hii video kwa niaba tu ya familia yake nzima, kwa sababu Rahma labda umelelewa naye mkiwa wadogo, na saizi anaona kama badala ya wewe kuwa dada yake, saizi wewe umekuwa kama mama yake. Rahma na mama yake, unaweza waambia nini?
Naweza kumwambia Mama Rahma namtafuta popote pale nimwombe msamaha. Mimi sina makosa na yeye, mume wake ndio mwenye makosa. Rahma anichukulie mimi tu kama dadake, kama alivyokuwa akinichukulia zamani, lakini mimi siwezi kutembea na bwanake. Hiyo ilitokezea na haitawahi kutokea tena. Ndio maana mkanitafuta na ninakuja hapa niombe msamaha. Hata yeye mwenyewe pia mama akikua nitamuomba msamaha, nimueleze kuwa haitawahi kujitokea tena, si kwake tu, hata kwa mtu yoyote yule atakayekuishi naye, itakuwa na adabu zangu na limits zangu.
So Halima, kenye ulifanya ni makosa, na wakati mwingine tena ikiwa umeenda kufanya kazi kwa mtu na uone mtu anakushawishi kufanya mapenzi naye ili uendelee kuwa pale, ni vizuri kujiondoa pale. Unaona, hata kama shida iko aje, Mungu hawezi kutesa mara mbili. Unaona, so hilo lilikuwa kosa, na ndio maana leo tukakutafutia mshauri, sababu tunajua saizi pia unapitia mambo mengi kwa kichwa, unafikiria mambo mengi. Iwapo kama Mama Rahma hawezi kukusamehe itakuwaje? Kina Rahma kesho akikuona itakuwaje? Na ndio maana leo si tukasema tuje na mshauri ambaye utakaa naye at least akuongeleshe. Kosa ni kosa, lakini kurudia kosa ndio kosa, si kosa. Kurudia kosa ndio kosa. Kwa hivyo director utatuitia ule mama mshauri akuje at least aongeleshe Rahma, anaitwa Halima, akuja aongeleshe Halima.
Halima.
So unaweza kaa tu kidogo ndio mlete. Unaweza kaa tu video alafu.